Kuharibia serikali jina. Na hiyo kitu tunasema hivi, na sitaogopa kusema, mtoto wa Muturi alikuwa katikati ya mapaja ya mwanamke kama amejiadabu. Alikuwa amejiteka nyara mwenyewe akisikia raha. Mnakuja kutuambia nini? Yeah. Nafahamika. Okay, kwa majina kama vile mimi nafahamika Heart of the Lion, ni short wananiita Heart. Kitu ya Kakamega mimi sitaongea, hiyo ni biashara ya mtu binafsi. Na wacha niwaambie, ile vitu ati mtu atakuja hapa ni biashara yake, anakuja si to discuss. We can't discuss that. Ya Kakamega irudi Kakamega. Chenye nataka kuongea ni hii. Unaona? Chenye nataka kuongea hii. Nataka niseme hivi. Unajua hii Kenya mahali Kenya imefika. Unajua kuna ushaonanga vitu vinaitwa vijisababu. Serikali inaweza tafutiwa vijisababu kitu ikitendeka. Wacha niwaambie, wakati wa Moi ulikuwa unasikia mtu amepatia bibi yake mimba Moi. Na hiyo ndo kitu tumesharudi katika hii sasa. Tumerudi katika hizo vitu. Ati kitu ikitendeka ni Ruto. Hata vitu zingine zinatendeka huku nje, yeye hajui. Hajui bwana. Mwache kutudanganya hapa. Vitu zingine Ruto hajui. Mwache kutudanganya hapa. Uhuru Kenyatta alipokuwa serikalini, kuna vitu zilikuwa zinafanyika Uhuru hajui. Bwana, muache kutafutia Uhuru makosa kila mara. Kama mumeshindwa kuweka mamimba kwa mabibi zenyu, mseme. Muache kutafuta hapa makosa. Kila saa ni makosa. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, haitabaki Mheshimiwa Rais kila mara ni kulaumiwa, kila mara ni kutafutiwa makosa, kila mara. Wacha niwaambie, mimi ninajua vizuri sana mtu wa mlima amejificha ndani ya makabila madogo ili aweze kuharibia serikali jina. Na hiyo kitu tunasema hivi, na sitaogopa kusema, mtoto wa Muturi alikuwa katikati ya mapaja ya mwanamke kama amejiadabu. Alikuwa amejiteka nyara mwenyewe akisikia raha. Mnakuja kutuambia nini? Yeye ameenda ako kwa mapaja ya mwanamke miezi 7, anasikia utamu, baba yake anakuja kuharibia serikali jina. Muturi bwana, toka uende. Tunakwambia enda bwana. Kama mtoto ameenda amejiteka nyara, mwanamke malaya amemweka kwa mapaja, unakuja kusema nini? Ya? Hatutakubali vitu kama hizo. Hatutakubali. Ya? Hatutakubali.
Are you done?
Bado. Kwa hivyo ile kitu tunasema hivi. Ile kitu tunasema hivi. Hii ni wakati tunatekana tusimame kidete. Na tusimame kidete kama Wakenya. Na tusikubali uchochezi kukuja miongoni mwetu. Hii uchochezi imekuja katika taifa la Kenya. Tumeona vijana juzi juzi wanaweka viongozi kwa masanduku. Wacha nikwambie kijana, hata mimi najua kuchora. Na najua kuchora vizuri sana. But I can't mess. Kama kuna kitu siwezi kosea ni ile kuanza kucriticize kiongozi. Hakuna mambo na uoga. My name is the heart of the lion. I can't fear. I never given the spirit of fear, bwana. I will stand to defend my nation.
Are you discussing? Are you talking to the people or you are contributing?
Nafanya yote. Okay, let me finish. Okay. So kwa hivyo mimi nasema hivi. Kama wewe unaona wewe ni muoga, kaa ndani ya jiko. Lakini sisi we are stand here, we are the voice of the nation. Na hiyo ndio kitu yenye iko. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais, kaa ngumu kama ngumo. Kaa ngumu kama ngumo. 2027 you are still the president mpaka 2032. Na tunajua utarudi. Hakuna competitor. Gachagua hawezani na Ruto, Natembeya hawezani na Ruto, hakuna mwenye atawezana na Ruto. Ukiangalia Matiang'i hawezani na Ruto bwana. Yeah? So
Order, order. Your time is over. Order. Shika tu hizo vitu hapo. Nick, I will give you 3 minutes. You debate as you respond to what you want to ask. So just give Nick.
wewe uko na pesa.
Utapewa 10.
Bwana Spika, I think hii nyumba,
Chukua tu mic. Hata sasa usimame huko kando, patiana Nick hizo vitu.
Bwana Spika, kwa maoni yangu.
this floor should be taken serious. Na hakuna venye tunaweza simama hapa mwenzetu anasema kana kwamba hana macho ya kuona hii serikali inaumiza mwananchi wa Kenya, bwana Spika. Juu hakuna venye rafiki yangu anaweza sema ati the government is not taking part in these abductions. Then the question should be, yenye nilikuwa nataka kuuliza mwenzangu ajibu akiwa hapa. What is the work of the government?
Hawezi jibu hiyo.
Juu tukijiuliza, bwana Spika, and I wish you could have given him a chance to answer, Bwana Speaker. Ungejua ya kwamba people talk here without information. Juu hatuwezi sema ati mtu anajiabduct. If kama wanajiabduct, Bwana Speaker, the government has done what? Because wana taint the name of the government. Ukisema leo hii umekuwa abducted na mwenzetu hapa aliuawa, Bwana Speaker, these are the real guys, same guys wenye watakuja hapa waseme walijiua wao wenyewe. And you give such a people a chance, a whole 3 minutes to deceive our nation. And I want to say this, yenye iko kwa mada tunajiulizwa ama tunaulizwa, Bwana Speaker, je, Justin Muturi anafaa kuresign? And this is what I have to say, Bwana Speaker. Akuwe kuendelea kuicriticize hii serikali akiwa ndani ya serikali. Because the moment atatoka kwa serikali, there are things we will not be able to know as a people. Ye mwenyewe alisema ya kwamba aliongea na rais na mtoto wake akatolewa. Swali yenye huyu anafaa jiulize, ana namba ya Ruto, mtoto wake akiabductiwa nani atapigia simu, Bwana Spika?
Anatoa wapi? Huyu hata namba yote ya mwanasiasa yoyote huyu.
And
Anatoa wapi? Na atembea anaweza tembea na
there are things, Bwana Speaker, kwa hii floor there are things yenye we need to evaluate people who are going to talk about. Wenzangu hapo wanasema hana mtoto. Maybe mpaka siku yenye atakuwa na mtoto ajue uchungu ya uzazi, ndiye asimame hapa atuambie about people abducting themselves, Bwana Speaker. Mi
Order, members.
nikimaliza, Bwana Speaker, I didn't have any intentions of contributing to this on the floor, Bwana Speaker. But my sincere request on this floor, I don't have a problem with anyone supporting the government because it is their right. But can we support the government with the truth and the things we can stand here and substantiate, Bwana Speaker? Asante.
Okay, Adam.